Leo kwenye The Closet tuko na mastaa ambao washawahi kutoka kimahusiano na Diamond Platnumz. Tutaangalia fasheni zao, the way wanapenda kuvaa, the way wanapenda kupaka makeup na kitu gani basi ambacho kilimvutia Diamond Platnumz kuweza kutoka na wanamama hawa. Na wa kwanza basi tunaye Zari, na kama mnavyoona hapa Zari bana amekuwa ni mpenzi wa kuvaa sana, yani anapenda sana kuvaa, kupiga picha, kutokelezea vizuri, na hii ni picha yake mpya ambayo ameposti 6 days ago na ni moja kati ya picha kali sana. Nadhani hii ni kutokana na vazi ambalo amelivaa hapa, na kama mnavyoona amekwenda kutengeneza shepu yake ili aweze kupata muonekano mzuri, aweze kupata shepu nzuri, hata akivaa nguo iweze kumpendeza. So nguo ambazo Zari amekuwa akipenda kuzivaa ni nguo kwa sasa hivi naona nadhani hata pia zamani ni nguo za heshima. Na ukumbuka huyu ni boss lady, yani ni mtu mwenye mahela yake, lakini ni moja kati ya mastaa wanaojistiri sana sana sana. Picha yake ambayo ilikuwa ni nusu tupu ni moja tu ambayo alikuwaga kwenye swimming pool, na kipindi hicho alikuwaga yuko huku Bongo akiishi na Diamond. Ndio picha pekee ambayo tuliona imemweka kiutupu utupu. Lakini picha nyingine nyingi ambazo Zari huwaga anaposti kwenye Instagram ni picha ambazo anajitahidi sana kujistiri, na ni kitu ambacho kizuri sana ukizingatia Zari sasa hivi ni mama wa watoto watano, alafu watoto watatu ni njemba. Ni njemba kweli kweli. Yaani Zari yuko na mabodyguard wa bila kulipwa. Yaani hapo mzingue Zari utapata kuwajua hawa kina Pinto ni kina nani. So mimi napenda sana muonekano wa Zari, huwa anavaa official wear kwa sababu pia yeye mwenyewe ni bosi wa iko chuo chake, yeye ni mkurugenzi wa chuo iko, lakini pia anapenda kuvaa nguo za kiwanamke tu vizuri, anakuwa feminine hivyo yani. So Diamond inawezekana ama kuna uwezekano mkubwa Diamond alimpenda Zari the way ambavyo anaapia, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kinamvutia mtu ni appearance. Iwe mwanamke ama mwanaume, lazima utaangalia kwanza appearance and then masuala ya akili, sijui inner beauty vitafuata baadaye. So ukija kwenye page ya Zari utagundua kwamba picha nyingi ambazo amepiga amejitahidi sana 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 kujistiri. Hongera kwa Zari. Ukiachana na Zari kuna Zuchu. Of course Zuchu ndio mwanamke ambaye anatoka na Diamond kwa sasa hivi, sio kwamba ex wake, humu kuna ma ex, lakini pia kuna currently girlfriend, ambapo Zuchu huwa anavaaga aina tofauti tofauti ya nguo. Kabati lake limejaa aina tofauti tofauti ya nguo, na namna ambavyo nguo zake huwaga anatengeneza mara nyingi akinunua nguo, kwa mfano hii sketi ilikuwa ya kawaida, so akachana na kubandika hapo juu, sio kwamba ananunuaga hizo nguo hivyo. Na tumejua vipi huwaga anafanya hivyo? Kuna moja kati ya nguo zake alishawahi kuonekana aki redesign akiwa live. Yes, so alionekana kabisa anachukua shati anachana chana hivi, akakata katikati likawa sketi, akapata sketi na blouse. Yeah, ndio hivyo. So sometimes huwaga anakwenda kwa madesigner, lakini wakati mwingine Zuchu amekuwa akijidesign yeye mwenyewe. Swala la ufeminine kwake halina kipaumbele kabisa, kusema avae magauni kama ya kina Zari, hataki kupoteza huo muda. Mara nyingi anavaa anachoona kinampendeza at the moment. Na Zuchu anapenda sana kuvaa nguo hizi za kichekibobo wenyewe wanaita, eh? Yes, so nguo yoyote ile ambayo inakuja mbele yake kwa wakati huo basi atavaa. Zuchu anapenda sana kuvaa nguo ambazo zimekaa kitotototo, lakini pia nguo za design hii ambazo Zari huwaga anapenda kuzivaa, yeye huwa anapenda kuzivaa kwenye shughuli maalum peke yake. Zuchu wewe, nguo kama hizi Zuchu huwezi kumkuta amevaa tu kiholela. Sisemei avae nguo ambayo inaburuzika kama hii, lakini nguo ambayo tu imekaa kiwanamke hivi, Zuchu amekuwa sio mpenzi wa hizo nguo, lakini Zuchu amekuwa ni mpenzi wa nguo za namna hii, ma boyfriend jeans, nguo za unajua tena ndo nguo ambazo Zuchu amekuwa akipenda kuzivaa, na nadhani haya yote yanatokea kutokana na nature ya kazi yake. Nature ya kazi ya Zuchu inamtaka kuvaa nguo fulani hivi crazy, nguo ambazo zinaendana na wasikilizaji wa muziki wake, na kama unavyojua wasikilizaji wa muziki wa Zuchu wengi ni ma Gen Z hawa, yes, watu ambao wako na umri wa katikati hapana. Kama unavyojua watu wa umri wa katikati watavaa nguo za namna hii hapa ambazo Zuchu anavaa, na watu wenye umri wa mashangazi kama kina Zari, basi hao ndio watavaa kama Zari ambavyo amevaa. So Zuchu is okay kuvaa nguo ambazo anazivaa kutokana na muziki anaofanya, lakini pia kutokana na age alionayo na kutokana na watu ambao anadeal nao kwenye muziki wake ambao anaufanya. So ukifuatilia vizuri utagundua Zuchu mavazi yake mengi yanataka kufanana na midoli. Hata hivyo anapenda sana pia kubeba midoli, anapenda kuvaa viatu vya midoli. Of course ana miaka 31, lakini bado ana utoto mwingi sana ndani yake, na utoto ule ukitoka nje ndo anajikuta amevaa nguo za kitoto pia. Yes, na amekuwa ni role model wa watu wengine pia kwenye mavazi yake haya. Tumeona sasa hivi kuna watu wanavaa kama Zuchu, wanamuiga Zuchu kwa sababu anawa inspire hao watu. Huyo ni Zuchu na ni moja kati ya wanawake wa Diamond. So Diamond bana, yeye anapenda vitu vingi sana kutoka kwa mwanamke, hana formula. Mmeona nguo za Zari na mionekano ya Zari, mmeona muonekano wa Zuchu na mavazi ya Zuchu, na bado hivyo vitu vikaendelea kumvutia Diamond. Mwisho wa video nitakwambia ni kitu gani kina attract zaidi bwana, kutoka kwenye hizo mambo zote. Yani kwa mwanamke ni kitu gani kitamu attract zaidi wewe mwanaume ambaye anataka kukua na wewe. As I told you, muonekano wako wa nje, unajua siku zote mtu anapokutana na wewe kwa mara ya kwanza ndio anakutafsiri hivyo. Kwa hiyo jitahidi sana unapokwenda kukutana na mtu kwa mara ya kwanza, vaa vizuri, pendeza, kwa sababu yani hiyo siku ya kwanza ndio inakuwa kama profile picture yako. So hiyo picha haitomtoka kichwani huyo mtu. Ukienda mchafu mchafu, basi profile yako itabaki hivyo hivyo. So Hamisa Mobetto na yeye pia, kwa sababu pia yeye ni mwanamitindo, so mavazi yake mengi yanakuaga ni ya kimitindo, ya kiwanamke, yenye feminine ndani yake, feminine energy. So muonekano wa Hamisa Mobetto na Zari haujapishana sana, japokuwa Hamisa amekuwa akimix yeye t-shirt na jeans fresh tu, au sio bana? Lakini ukija kwenye nguo za vitambaa safi kabisa, lakini ukizingatia pia yeye ni muuza vitambaa na ni fundi cherehani, basi inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kupata nguo za vitambaa ama hizi design na hizo fashion za vitambaa ama nguo za vitambaa. Huo ndio muonekano wa Hamisa, na kama mnavyojua bana, tumeona Zari ako na ngongingo hatari, lakini pia Hamisa yuko na wowowo usipime. So hii ikatuambia kwamba Diamond Platnumz ni timu mafisi. Timu mafisi mnajua wanapenda nyama, hawapendi mifupa. So tukaendelea kupata hiyo idea kwamba okay, so Diamond anapenda wanawake wenye misambwa na nini. Tukaona Zari alikwenda kutengeneza shape yake vizuri, lakini cha ajabu tukaja kuona pisi ya mwisho ya Mondi ni Zuchu, ambapo ni flat screen, lakini pia ni ubapa mtupu. Tukabaki tunashangaa tu kwamba hii inakuwaje, hii imekaaje, mbona design kama haijanyooka. Hamisa ni moja kati ya mastaa safi sana, na ukitaka kujua mtu msafi, angalia tu the way ambavyo anajiposti katika Instagram yake, kwa sababu mtu hawezi kukubali Instagram yake iwe chafu ama social media yake yote iwe chafu kwa kujiposti akiwa mchafu. So mara zote Hamisa amekuwa akijiposti akiwa katika good looking, kama hapo unaona nywele imewekwa vizuri, nguo inayovaa iliyovaliwa inaeleweka, akitoka kwenda sehemu yoyote anahakikisha iko poa. Hapa alikuwa zake Marekani, na kama unavyoona hapo muonekano umetulia kweli kweli. So yeah, huyo ni Hamisa. Tanasha Donna naye baada ya kuona kwamba mbona pisi zote za Mondi zina misambwanda akaamua kwenda zake Uturuki kufanya surgery na yeye. No, hakwenda Uturuki, and of course I'm kidding. Hajafanya surgery kwa sababu ya Diamond Platnumz, kwa sababu pia alifanya surgery baada ya kuachana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo alifanya surgery kwa ajili yake mwenyewe, avae nguo, apendeze, awe na muonekano mzuri, that's it. Kwa hiyo hizi ndio pigo ambazo Tanasha Donna anazipenda, na naona kila mtu ambaye anakuja kwenye spotlight na kujulikana na kupata fame mara zote huenda kufanya surgery ili apate muonekano mzuri, na hii sio kwa ajili ya Diamond wala sio kwa ajili, pengine sometimes sio kwa ajili yake mwenyewe, ila ni kwa ajili ya watu ambao wanamfuatilia kwenye hizo platforms, kwa mfano YouTube, Instagram na sehemu nyinginezo nyingi. So Tanasha naye akaona hii bapa yangu mimi itanipeleka wapi, naye akaamua kwenda kurekebisha shepu yake na akapata muonekano mzuri sana, lakini pia alikwenda kubadilisha shepu ya mdomo wake. Huyo naye ni moja kati ya ma-ex wa Diamond Platnumz ambaye pia ni baby mama wa Diamond. Halafu tuna huyu binti ambapo Diamond hajawahi kumzungumzia wala kumjibu hata siku moja, ila ni yeye ndo alikuja kwenye social media na kusema kwamba ametoka na Diamond Platnumz kipindi akiwa zamani huko, sitaki kusema akiwa under age, lakini mama yake yeye mwenyewe actually huyu dada ndo alisema kwamba mama yake anataka kumshitaki Diamond kwa kulala na yeye. Sasa mimi sijui hapo nini kilikuwa nini, kama yeye aliweza kwenda mpaka Madale bana, Akafanya ya kufanya na Diamond. Sasa inakuwaje tena tunakuja kutangaziwa mara mama anataka kushitaki bla bla bla, lakini pia ndio amini msichana, maana nataka kumweka katika place ambayo hastahili. Ni moja kati ya wasichana wenye tatuu nyingi zaidi hapa Bongo. Hiko ndio kitu pekee ambacho anaweza akaringia, kwa sababu amejaribu muziki lakini imekataa, amejaribu vitu kadhaa lakini vimekataa, isipokuwa ndo hivyo tunamweka kwenye kundi la watu wenye tatuu nyingi zaidi hapa Bongo. So I don't know Diamond alipenda kitu gani ama alitaka kujaribu mtu mwenye tatuu nyingi. Mimi na wewe wote hatujui, lakini naye ni moja kati ya pisi ambayo ilipitiwa na Diamond Platnumz.